Mshtakiwa namba 3 katika kesi ya jinai namba 105 ya mwaka huu inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Daniel Mbura na Sylvester Nyegu amesema mashtaka yanayomkabili mahakamani ni ya uongo na ya kutengenezwa. Mbura ameyasema hayo kwa kutoa utofauti wa nyaraka za kesi hiyo, ikiwemo utofauti wa majina yake, umri, mahali anapoishi na kazi anayofanya, na bila kusahau kabila lake. Mbura anasema yeye anaitwa Daniel Laurent Mbura, lakini kwenye hati ya mashtaka ameandikwa yeye ni Daniel Gabriel Mbura. Yeye ana umri wa miaka 31, lakini kwenye hati ya mashtaka imeandikwa ana miaka 38. Mbura anasema yeye ni Mdigo, lakini hati ya mashtaka imeandikwa yeye ni Mburu. Anasema yeye anaishi Shamsi, lakini kwenye hati ya mashtaka imeandikwa anaishi Bomang'ombe Hai. Mbura anasema yeye anashughulika na kilimo na ufugaji, lakini kwenye hati ya mashtaka imeandikwa yeye ni mfanyabiashara. Baada ya utofauti huo wote ambao Mbura ameuonesha hii leo katika mahakama ya hakimu mkazi chini ya hakimu mkazi mwandamizi Odiro Amoro, akaiomba mahakama kwa heshima kubwa imfutie mashtaka hayo kwa kuwa ni ya uongo na imwachie huru aende kupambana na majukumu ya kujenga taifa. Kesi hii inasikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha chini ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro, ambapo imefika sehemu ya mshtakiwa namba 3 kutoa utetezi wake ama ushahidi wake, na kesho kesi hii inatarajiwa kuendelea na utetezi wa huyo mshtakiwa namba 3 Daniel Mbura katika sehemu ya cross examination, maana ya sehemu ya maswali ya dodoso juu ya kile alichokieleza. Ataulizwa na mawakili wa upande wa jamhuri juu ya maelezo yake au utetezi wake ama ushahidi aliyoutoa katika siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Daily News Digital hapa YouTube, lakini pale Instagram tunatumia jina la Habari Leo _TZ. Mimi ni Apollo Benjamin Kihiti wa Daily News. Endelea kuwa nasi. Asante na kwaheri.